Kama utakuwa umepata nafasi ya kuiona video mpya ya Jux inayoitwa Zaidi, utakubaliana na kile ambacho nataka nikiseme hivi sasa kwamba video hii imekaa kiutofauti, tofauti na video ambazo Jux tumemzoea akizifanya. Kwanza, video hii imeshutiwa Uswazi, tofauti na video nyingi ambazo Jux amekuwa akizifanya, na video hii hapa haijaenda mbali sana na mandhari yake au tuseme na uhalisia wa maisha yake. Ingewezekana labda Jux angeigiza kama mtoto wa Uswazi, labda ingeleta mtafaruku kidogo, lakini Jux amebakia yule Jux ambaye ni wakishua, ambaye anapendeza, lakini amempenda mtoto wa Uswazi. Kama umetazama video vizuri, ni kwamba Jux ameanza, picha linaanza kwamba Jux yuko katika gereji fulani Uswazi akitengeneza gari yake, na bahati nzuri au akapita mtoto fulani ambaye yeye, mwanamke ambaye yeye alimpenda, na bahati mbaya hakuwa anajua mrembo huyo anapatikana maeneo gani au anaishi maeneo gani, alimuona tu. Kwa hiyo siku nyingine Jux akaamua kurudi katika mtaa huo na akiwa na picha ya yule mrembo, sijui alitoa wapi, labda Instagram, hatuwezi jua. Akaweza kuuliza kwa mtoto na mtoto akamwelekeza kwamba mrembo huyo anakaa maeneo fulani, na Jux akamfuata yule mrembo. Na kama ilivyo kawaida, unakuta mandhari ya Uswazi watu wanakutana vichochoroni. Jux akakutana naye mtoto yule akitoka dukani, lakini kama ilivyo kawaida kwenye maisha halisi, mrembo huyo hakuonyesha ushirikiano sana kwa mara ya kwanza kwa Jux. Ndivyo Jux akaamua, mrembo huyo akaondoka, lakini Jux hakukata tamaa, aliendelea kumfuata na kumfuata. Na hata ukitazama mavazi ambayo mrembo huyo amevaa yanaonyesha kabisa ni mavazi yale ya kiuswazi, hana makeup sana nini, amekaa natural kama mabinti wengi wa Uswazi ambavyo wanakuwa. Lakini pia Jux kutokata tamaa kwake kulifikia hatua mpaka akaamua kumfuata kwenye biashara yake, ambapo tunafahamu mida ya jioni maeneo ya Uswazi huwa wanauza vitu fulani kwenye meza. Inawezekana iwe ni pweza, inawezekana ni kuku wa kukaanga, miguu ya kuku, au ni vitu au ni ndizi na mishikaki, lakini inakuwa kwenye meza fulani ambapo inakuwa pembeni ya barabara. Kwa hiyo Jux aliweza kumfuata mrembo huyu maeneo ambayo anafanyia biashara na akaamua kwenda kuongea naye pale. Bahati nzuri mrembo akaweza kumkubalia na Jux akaondoka naye. Kwa hiyo ni moja kati ya story nzuri za mapenzi ambazo zimewekwa simple na zinaeleweka sana, lakini audio pia imekaa vizuri sana. Jux kama kawaida amestick kwenye nyimbo zake ambazo amekuwa akiziimba siku zote, na ni video kali sana. Kama hujaitazama unaweza kwenda kuitazama video hii, lakini pia unaweza ukatoa, ukishaitazama njoo kwenye comment hapa niambie umeionaje video ya Jux ya Zaidi. So shout out kwako ambao umeweza kusubscribe account hii, na kama bado hujasubscribe, button iko hapo chini, unaweza kusubscribe, lakini pia pembeni yake kuna alama ya kengele ambayo unaweza kubonyeza ili uweze kupata taarifa video inapowekwa.